Assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana. Assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana. Kwa wale ndugu zangu wa Kristo, naomba tumsifu Yesu Kristo. Siku nyingine na mara nyingine tena. Bana, anaongea hapa simu nyingine, anaongea Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Bana leo daktari dalali wenu Dalali Hakwea Hakwea, niko pande za Chamazi, ni jiji la Dar es Salaam, wilaya ni ya Temeke, jimbo ni jimbo jipya, jimbo la Chamazi. Bana hapa ni kutoka Chamazi Magengeni kuja katika hii nyumba bana, ni kama dakika 2 hivi, kama dakika 2 tu kutembea kwenye nyumba. Yaani kutembea kutoka kwenye lami au pale stendi kuja kwenye nyumba ni dakika zako 2 tajiri. Bana, nimekuja kukuletea jumba lenye vyumba vinne vya kulala, sitting room, dining room, jiko, store, nyumba ina kisima cha maji. Bana, mwenye mali nguvu yake imeishia hapa kwa sasa, isipokuwa kama utamwongeza nguvu anakukabidhi nyumba ikiwa ina AC, nyumba ina electronic wire fence, nyumba itakuwa ina kamera. Bana, nyumba kisima cha maji kimeshachimbwa, nyumba imekaa kwenye kiwanja chenye ukubwa wa square mita 500. Kiwanja ni squatter tajiri. Bana, nyumba bana ni kali sana. Unajua ninapongelea nyumba kali alafu daktari Hakwea akikwambia nyumba ni kali, basi ukae na kujua kwamba nyumba ni kali kweli. Bana, nyumba imeanza mazingira hivi unavyoona, imetoka kule kwenye kona ile kule ile. Umeona nyumba tunakuja nao mpaka kwenye barabara mtaa, tunaondoka nao mpaka kule. Geti la kwanza, geti la pili, tunachana na geti lile la pili. Kule kuna sehemu nyingine, lakini ile eneo lote tunaloliona tajiri liko kwenye nyumba hii, nyumba ambayo tayari ishachimbwa kisima cha maji, ujenzi bado unaendelea, mwenyewe nguvu yake imeishia hapo tajiri. Anaileta kwako kwa thamani ya shilingi milioni 170, mazungumzo mezani. Milioni 170, narudia tena, mazungumzo mezani. Tajiri ana shida na pesa, tajiri anataka pesa, tajiri yangu. Tajiri amenyoka, tajiri hana kipengele, kipengele uja nacho wewe. Nyumba ni kali, nyumba ina mazingira mazuri, nyumba imenyoka, nyumba imekaa kwenye mtaa mkubwa kabisa, nyumba haipo mbali na kituo cha daladala, nyumba iko mbali karibu, haipo mbali na Chamazi Magengeni. Nyumba hii inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Dalali Hakwea Hakwea. Kumbuka kiwanja chake ni squatter tajiri. Kiwanja kilichokaa hii nyumba ni squatter, kina ukubwa wa square mita 500 tajiri. Upimaji shirikishi bado unaendelea. Tupa mazingira ya nje, kisha baadaye tutakwenda zetu ndani tajiri. Fatana na mimi, nazime macho yako pamoja na masikio yako. Haya ndo mazingira yake tajiri, kama unavyoona. Mazingira ni mazuri kabisa, mazingira ni poa kabisa. Bei milioni 170. Kasi lili hapa, jumba hili hapa, nyumba kali kabisa, nyumba haina kipengele, nyumba inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Umeona mazingira hayo? Mtaa uko vizuri kabisa, majirani wako vizuri, mtaa umenyoka, mtaa hauna kipengele. Mtaa ni mzuri kabisa. Bei ni shilingi milioni 170 tajiri. Mazungumzo mezani kati ya tajiri anayeuza na tajiri anayenunua. Njoo kague nyumba, utakapokuwa umependa mtakaa chini na mwenye mali mtafanya mazungumzo. Unaona mazingira yake tajiri, hayo ndo mazingira ya nje. Kisha baadaye tutaingia zetu ndani. Mtaa umenyoka, mtaa uko safi kabisa, mtaa uko poa, mtaa umepoa kabisa. Kipengele nyumba haina kipengele, uje na choe tajiri yangu. Unaona mazingira hayo? Bei ni milioni 170, mazungumzo mezani. Tuko mazingira ya nje, kisha baadaye tutaingia ndani. Tajiri utapata kuona. Twenzetu ndani moja kwa moja ukapate kuona tajiri yangu. Tunapoongelea milioni 170, tajiri anasema bei usiogope. Yani usiogope kabisa. Ni tajiri ananiambia hapa, waambie hivi, tunapoongelea milioni 170 wasiogope, kwa sababu nyumba inakula paving block yote. Nyumba inakula CCTV kamera, nyumba inakula electronic wire fence, nyumba inakula AC, nyumba kisima cha maji kama unavyoona, mnara tayari umeshajengwa na kisima kimeshachimbwa. Nyumba hii kwamba kumbuka, hiyo bei ni bei ya tamko, bei ya elekezi, lakini mazungumzo yapo yanafanyika na watu wawili, na tajiri anayeuza na tajiri anayenunua. Kwa hiyo cha msingi ni kuchukua namba za simu kwa Daktari Dalali Hakwea Hakwea, kwamba utakapopiga sema daktari, kuna nyumba hapo umeitangaza kwa mazingira fulani ya Chamazi hapo kama dakika 2 hapo opposite na hospitali, nataka kuja kuiona hiyo nyumba. Basi faster mimi nakupokea na kuleta kwenye nyumba, unaikagua, mkiwa mmekubaliana, mnakaa chini na mwenye mali, mnafanya biashara, kwa sababu nyumba bado inaendelea na ujenzi. Mtakubaliana, unamfungisha ndoa, unampa milioni za fedha kidogo, nyingine unabaki nazo wewe. Atakapokuwa amemaliza nyumba, Kwenye viwango tulivyokubaliana tunamalizia pesa yake iliyobaki. Tajiri, usiogope, si mwingine ni Daktari Dalali Hakwea Hakwea, nakuletea nyumba hii hapa, sauti ya mamlaka inaongea. Kazi ni kwako tajiri. Hii hapa kama unavyoona, nyumba ya kisasa kabisa, ni ndani ya jiji la Dar es Salaam, wilaya Temeke, jimbo la Chamazi. Kazi ni kwako, kazi na utu. Si mwingine ni yule yule, sauti ya Simba, sauti ya mamlaka. Kazi ni kwako tajiri. Ukisikia sauti hii basi ukae na kujua si mwingine ni Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Hii hapa ibabu kubwa nakuja nayo hii 2026, kazi mpya, kazi imenyoka tajiri yangu. Ni mazingira yake, tumeshazunguka nyumba, tumetokea kule. Ndio maana naposema siku ya mita 600, siku ya mita 600 au 500, basi nakuwa namaanisha, sababu eneo ni kubwa sana, eneo ni zuri, nyumba imekaa pazuri, nyumba imekaa sehemu nzuri, nyumba haina kipengele, nyumba haina kesi, nyumba ya dokumenti zake zimenyooka, nyumba haina tatizo la aina yote tajiri. Yes, yes, mabibi na mabwana, si mwingine ni yule yule mwenye sauti ya Simba, sauti ya mamlaka, tajiri anaongea hapa, si mwingine ni Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Hii hapa ya kibabe sana, ni ya kibingwa. Hii nyumba ikiisha, rafiki yangu, ni bonge la kasri. Hii nyumba ikiisha ni bonge la kasri, wala sio kubahatisha. Ni bonge la kasri itakapokuwa imekamilika, imeisha, ni bonge la kasri kwa thamani ya shilingi milioni 170. Mazungumzo mezani, njoo kague nyumba, tumvuruge mwenye mali. Tunampa hela nusu ya fedha, tunaingia mikataba naye kwa mwanasheria, tunamfunga ndoa huyu. Baada hapo tutakapokuwa tumekubaliana umalizikaji wa nyumba, tunamalizia pesa yake iliyobaki. Yes, hatumpi pesa yote kwa sababu nyumba bado haijaisha. Njoo tumfungishe ndoa tajiri, njoo tumfungishe ndoa tajiri, tumpe pesa pale tutakapokuwa tumekubaliana, kama ni milioni 150, milioni 140, milioni 130, basi tunampa nusu ya pesa, pesa nyingine tunabaki nayo, tunampiga ndoa. Kisha baada ya hapo nyumba itakapokuwa imeisha kwenye kiwango tulichokubaliana ndani ya kwa mwanasheria, tunamalizia pesa yake iliyobaki tajiri. Sasa nimeshaingia ndani. Daktari Hakwea Hakwea naongea sauti ya Simba, sauti ya mamlaka tajiri. Hii hapa ndani ya dining. Bana, hapa we umejipanga. Hapa usifikirie umeleta kasofa kako kamoja hapa kaseti kamoja, pata kucheka itakuzalilisha tajiri. Hapa dining sawa. Meza yetu ya watu sita haisumbui, tunaishi, lakini hapo dining, hapo sitting room hapo patakuzalilisha tajiri kama utakuwa mpiga hesabu ya seti moja. Bana, nyumba hii inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena, sauti ya mamlaka, sauti ya Simba. Nakuletea nyumba hii hapa tajiri. Hapa ni jikoni tajiri kama unavyoona. Huu mlango wa kutokea jikoni, wa kutokea nje uani. Store yake hapa pokea vyakula, vyakula nini na mambo mengine nini na nini tajiri. Nikija hapa nakutana na kodo moja ndefu sana tajiri. Bana, tuanze wapi? Ngoja tuanze kodo hii hapa kwanza. Unaweza ukapotea saizi hapa tamkio ukamtafuta yuko wapi. Tuanze na kodo hii hapa tajiri, fatana na mimi. Tunapita moja kwa moja. Bwana. Kwa huku kote tunakifuata chumba huko. Zilamani nyingine hizi unaweza ukamtafuta mkeo usiku muone. Aya. Bana, hichi ni chumba cha baba hichi. Hichi bila kuongopa hichi itakuwa chumba cha baba hichi. Hichi ni chumba cha baba. Ehe, kabati la nguo hapa. Baba benki yake huko atakuwa na stay hapa. Umeona eh? Mazingira ndio hii ni chumba ya kwanza master hii. Ehe, tukitoka chumba hichi tunarudi tena kwenye kodo ile ile, kama tunapotea njia fulani hivi. Bwana, nikajua naingia hapa kumbe nakuja tena huko. Nakuja tena huko. Aya, nakutana na chumba kingine hichi hapa, chumba single hichi hapa tajiri kama unavyokiona. Aya, hapa toilet public unavyoona, chumba kingine master hichi hapa tajiri kama unavyokiona, chumba cha pili hicho, chumba chetu cha tatu hichi hapa nacho. Bana, hizi master ziko tatu. Vyumba vitatu vyote ni master. Vyumba vitatu vyote ni master tajiri. Nyumba kali, nyumba imenyoka, nyumba haina kipengele. Mimi nasema nawapenda sana, Mungu awabariki. Nenda pale Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Nenda kanifollow pale, nitakufollow back uwe mtu wa kwanza. Nenda ka subscribe pale uwe mtu wa kwanza.
Kuona kazi zetu. Kumbuka profaili za kwenye peji zetu zote zina namba za simu na kuna picha ya muhusika Daktari Hakwea utamwona pale. One love, bye bye. Naomba niwatakie jioni njema.